Kwa hivi sasa naelekea moja kwa moja kwa Waziri Jason Lagat ambaye ni waziri wa maji katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Umemsikia mratibu Hassan Musa wa shirika la Msalaba wa Mwekundu Red Cross ameelezea mikakati ambayo tayari imewekwa katika kaunti zote sita za eneo la Pwani, ikiwa ni pamoja na kutambua maeneo ambayo huenda yakashuhudia madhara zaidi, na utoaji wa maelezo na uhamasisho kwa wananchi tayari umeanza katika maeneo ya vijijini. Kaunti ya Elgeyo Marakwet, hata kama jinsi ulivyotueleza hapo awali, kuna maeneo ambayo yana uwezekano mkubwa wa kupata hata maporomoko ya ardhi. Mumetoa maelezo kwa wananchi?
Naam, Agnes, asante sana. Hapo awali nilikuwa nimesema kuwa serikali ya kaunti ya Elgeyo Marakwet kwa sasa iko na kamati ambayo kwa sasa inaendelea na vikao na ambavyo na tutamaliza hivyo vikao siku ya Ijumaa. Baada ya siku ya Ijumaa tutakuwa tumeweka mikakati kabambe na hapo baada ya hapo ndipo tutaanza kuenda kwa wakazi wetu kufanya mambo ya uhamasisho sasa. Lakini kwa sasa kuna vile tunaendelea kuwaelimisha umuhimu wa hasa zile sehemu ambazo tumeweza kushuhudia maporomoko ya ardhi hapo awali. Tunawaelezea wakazi wetu waweze kuhamia pale mahali salama ama safe places. Na sio hivyo tu, kama idara ya maji na ile ya kilimo tunaendelea kuwaelimisha wakazi wetu waweze kuchimba zile mabwawa kama tunaziita water pans, ndio tuweze kuweka maji wakati huu wa mvua. So hizo mikakati zinaendelea kwa sasa, lakini baada ya siku ya Ijumaa tutaenda sasa tuweze kuweka kuwaelezea watu wetu ile plan yetu yote, ikiwepo mikakati ambayo tunaweza chukulia wakati wa kama maneno ya health, kama kuna maporomoko ya ardhi ama ile kufungwa kwa barabara na vinginevyo. Kwa hivyo kama county tunaendelea na tunajua baada ya wiki hii, kuanzia wiki ijayo tutaendelea kabisa kwenda sasa ile tunaita full blast kwa maneno ya uhamasisho sasa pale mashinani. Yes.
Lakini hata kabla ya siku ya Ijumaa kufika, wakati ambapo mtakuwa mnatamatisha vile vikao vya kamati maalum, nina uhakika kwamba una ufahamu wa kiwango fulani kuhusiana na ule wadhifa ambao unashikilia. Wakati unaposema kwamba watu walio katika maeneo ambayo huenda yatashuhudia maporomoko wahame, wahame waende wapi?
Kwa sasa tumesema kwa wakazi wetu wanaelewa kuna zile masehemu ambazo tumeweza kama kamati saizi tumeweza kuzone zile tunaita kama red zones, ambayo iko na historia ya hapo awali kuwa tumeweza kushuhudia maporomoko ya ardhi through tunaita landslides na zingine mudslides, kama vile nilitoa kama sehemu ya Marakwet East, pia Keiyo South katika wadi fulani yaitwa Soy South. So tunawaelezea watu wetu wajaribu sana kama tunaweza angalia sehemu ile safe place, yeah, waweze kuhamia hapo tu. So kwa sasa ni hayo ndio tunaweza kuwaelezea, lakini baada ya hapo pia pamoja na shirika la Msalaba Mwekundu Vile tumefanya, tumeweza kujadiliana na tukakubaliana kama kamati kuwa tutakuwa na sehemu zile tunaita evacuation centers katika kaunti ya Elgeyo Marakwet kama 12 na zitaweza kuwa spread across the county kama zile sub counties zenye ziko prone to these landslides na hizi janga zote, tunaweza kuwapa kadhaa kama nne, na zile zenye tunajua janga hatuna ile athari sana, tunaweza wekea moja ama mbili hivi, ndio wakati kama tunaweza tukiweza kushuhudia hayo tukue tuko tayari na tunasaidiana sana kwa karibu sana na shirika la Msalaba Mwekundu kuweza kutia taratibu za kuweza kufanya evacuations in case kutakuwa na janga kama hizo kama county.
Aha.
So kwa sasa tumeweka mikakati kabambe.
Aya, asante kwa hilo Hassan Musa.
Naam, Agnes.
Navuka sasa kwako. Umemsikia Waziri Jason Lagat jinsi anasema kwamba wananchi pia walio katika maeneo hatari wataweza kuhamishwa kidogo. Naambiwa kwamba tumempoteza kidogo Hassan, lakini tutakuwa tunarejea kwake baada ya muda usiokuwa mrefu. Kuna taarifa moja hapa ambayo imeweza kuandaliwa na mwenzangu Hamza Yusuf kuhusu shirika la maji la Northern Water Works linalohudumu kaunti 6 limesema limejiandaa kuteka maji mengi ili kujiepusha na ukosefu wa maji wakati wa kiangazi. Mhandisi Samuel Dongo amesema tayari wamejenga bwawa la maji katika kaunti za Garissa, Isiolo na Marsabit.
The people rely on borehole water as the only source of permanent water. That's the time that we have many breakages of the boreholes because of overusing them. Our boreholes are far apart and they are expensive to maintain. But being the only livelihood source, they have to be used at whatever cost.
Hapa ni kijiji ya Naiborkeju. Wamekuwa na shida kidogo ya maji zaidi, kwa sababu hapa ile windmill walikuwa wanatumia pale ni kidogo, haitoshelezi population, na tukawa na request, mheshimiwa kaenda kule na akapata funds kupitia Northern Water, na tunashukuru sana Northern Water, wametusaidia projects zingine nyingi hapa Samburu West, na imekuwa na impact ndani ya watu wetu kwa sababu imepunguza mzigo ya kiu ambayo imekuwa ikisumbua watu wetu. Kwa hivyo tunashukuru sana Northern Water na serikali ya rais wetu Ruto, tunashukuru sana kwa sababu sasa watu wetu watapumzika wa Naiborkeju. Hiyo maji ambayo walikuwa wanategemea borehole kidogo ambayo haikuwa inatosheleza, sasa at least mzigo itapungua.
Hao ni wananchi kutoka kaunti ya Garissa ambapo wanaelezea ni mhandisi wa shirika hilo la Northern Water Works ambaye anaelezea kuhusiana na mikakati ambayo imewekwa katika suala la uhifadhi wa maji wakati wa mvua hiyo ya El Nino, kwa sababu kutakuwa na kiwango kikubwa cha maji na maji hayo yanastahili kuhifadhiwa kwa matumizi ya baadaye. Hassan, naona sasa umeweza kurejea. Hapo awali Waziri Jason Lagat alikuwa anatueleza kuhusiana na jinsi wananchi walio katika maeneo hatari, maeneo ambayo huenda yatashuhudia maporomoko, wameshauriwa na wanaendelea kuhimizwa kuhamia katika maeneo yaliyo salama. Katika eneo la Pwani kuna maeneo ambayo pia yameweza kutambulika kama maeneo ambayo yatakuwa hatari wakati wa mvua hiyo ya El Nino. Je, wananchi wanapoelezwa wahame, wanahama wapi? Wanahama kwenda wapi? Kwa sababu wengi wanahofia iwapo maeneo ambayo watahamia kutakuwa na uhaba wa chakula, kutakuwa na mrundiko wa wananchi ambapo watakuwa ni wengi, kwa hivyo kutakuwa labda na uwezekano wa hata maradhi tofauti kuzuka, ama pia kutakuwa na uhaba wa maji. Wananchi wanahakikishiwa kuhusiana na usalama wa kupata haki zao za kimsingi vipi wanapohama kwenda maeneo mengine? Musa, umenipata?
Hassan, kidogo ni kama bado hatujampata. Haturudi bado sasa kwa Jason Lagat, waziri wa maji kaunti ya Elgeyo Marakwet. Kuna hiyo taarifa ambayo mwenzangu Hamza Yusuf ameiandaa kuhusiana na uhifadhi wa maji. Pia ulikuwa umenieleza kwamba kuna mikakati ambayo inawekwa, kuna uchimbaji wa mabwawa. Kando na uchimbaji wa mabwawa, wananchi wameweza kufahamishwa kuhusiana na jinsi wanavyoweza kuyahifadhi hayo maji wakati wa hiyo mvua ili kuyatumia hapo baadaye baada ya mvua kumalizika.
Naam Agnes, sisi kama serikali ya kaunti ya Elgeyo Marakwet na kama idara ya maji na mazingira pia tumeweza kuhimiza watu wetu na ile idara ya agriculture pia tumeweza kushirikiana kwa karibu sana kuweza kuhimiza na kuwashauri watu wetu waweze kuhifadhi maji wakati huu wa mvua, ndio ikifika pale hapo mbeleni wakati wa kiangazi. Na tunajua katika hii eneo letu la Elgeyo Marakwet na bonde hii bonde ya Kerio Valley tuko na huwa na shida kidogo ya maji wakati wa kiangazi, hasa wakati wa Disemba hadi Februari, Machi hapo kabla ya zile mvua za Machi. Kwa hivyo wakati huo wataweza kuwa na maji yale yatakuwa wanaweza tumia kwa sio especially wakati wa kufanya hii maneno ya agriculture, kilimo, na pia matumizi yetu ya nyumbani. Lakini pia tumeenda pia kuwaeleza watu wetu pia waweze kufanya ile tunaita kwa kimombo treatment, water treatment, kwa sababu tunajua utumizi wa maji yale ya surface runoffs, tutaweza kuhifadhi hayo maji, lakini katika matumizi tukiweza kutumia tu hivyo bila kufanya ile tunaita treatment, kuweka ile dawa angalau iweze kuua the virus, I mean, zile magonjwa yale yenye yanaweza wadudu vivyo hasa, asante, ni wadudu, ndio watu wetu waweze kupata ile maji tunaita safe water for both kutumia pale nyumbani na pia wanyama na sisi wote kuweza kutumia, na pia waweze pia kutumia pia kukuza mimea pale nyumbani.
Wadudu.
Kwa hivyo sisi kama idara tumeweza kuendelea, tunaendelea kuweza kuelimisha watu wetu,
Aha, asante, asante kwa hilo.
ndio pale mbeleni tuweze kupata. Yes.
Aha, asante kwa hisia zako. Sasa nina uhakika kwamba tunaweza kumpata Hassan. Natumai kwamba wakati huu mawasiliano yatakuwa shwari. Hassan, iwapo unanipata, ndio nakuona sasa umeweza kurejea. Wakati maeneo yaliyotambulika kuwa hatari, maeneo ambayo sio salama kwa binadamu kuishi pale pamoja hata na mifugo wao kutokana na mafuriko mengine yakiwa pia yana uwezekano ya kushuhudia maporomoko ya ardhi. Baadhi ya wananchi wanahofia kwamba iwapo watahamia katika maeneo yaliyo salama hawatapata haki zao za kimsingi kama chakula cha kutosha, maji ya kutosha, pamoja na kutokuwa na maradhi, ikizingatiwa kwamba pale watakuwa wanaishi wakiwa watu wengi. Haki ya wananchi ya kupata haki zao za kimsingi ikoje kwa wale ambao watahama katika maeneo yaliyo salama?
Asante. Kwanza samahani, nimekuwa na changamoto ya mawasiliano, lakini yes, kweli hiyo mara nyingi hutokea hiyo kwamba watu wana hofu kwamba tukiwa tutatoka hapa mahali ambapo tumezoea, mahali ambapo tunapaita nyumbani, mnatuambia tuende sehemu nyingine. Je, mashamba yetu? Je, mifugo yetu? Je, sisi wenyewe kule tunakokwenda nani atakayetushughulikia? Hii mara nyingi hutokea kama mambo ni ghafla, lakini kwa sababu hii mipango tumeianza mapema, kwa hiyo inakuwa ni pia yule anayeondoka anashirikishwa kwa nini anaondoka na sababu zipi zinamfanya aondoke. Kwa hiyo na zile sehemu ambazo zinachaguliwa kwamba watakwenda, basi inakuwa pia yeye ameridhika nazo. Ni jambo ambalo pengine halitamfurahisha, lakini inabidi alifanya hivyo kwa kuokoa maisha yake na mali yake.
Kwa hiyo safari hii naweza kutoa mfano wa Tana River, wamesha identify sehemu ambazo ni ziko juu kidogo. Kwa hiyo wale ambao wako katika sehemu za chini wao wameshaambiwa na wameshaelezwa. Of course si wote ambao pengine wataridhia hili jambo, lakini ni tahadhari ambayo imechukuliwa mapema. Kwa hiyo hatutapata shida kubwa sana kama ile dakika ya mwisho mvua imeshaanza, barabara zimekatika, wewe unatarajia kwamba uende umtoe mtu. Hapa pale ndio mara nyingi kunakuwa na shida. Lakini kutokana na hii mipango kwamba imeanza mapema, hivi vikao vimeanza mapema, tuna imani kwamba watu wengi watakwenda sehemu salama na zile haki zao za msingi zitatekelezwa ama zitafuatwa. Na kama nilivyosema, ikiwa itabidi kwamba wamezidiwa zaidi, watu ambao wakusaidia watajitokeza kuweza kuwasaidia, lakini haitakuwa kama kuwasaidia 100% kwa sababu sehemu vitu vingi vitakuwa wameokoa. Kama ni mali yao, ni bed sheets, ni blankets, ni vitanda, watakuwa wameweza kuvitoa kuliko wajapatikane wakati kuna mafuriko.
Asante sana Hassan Musa. Cha msingi ni wananchi kuelimishwa kwa wakati unaostahili kuhusiana na jinsi wanavyoweza kufanya ili kuokoa maisha yao pamoja na mali yao, na pamoja na serikali za kaunti kushirikiana na taasisi zinazohusika ili kuokoa maisha ya binadamu, mifugo pamoja na mali yao. Asante sana Jason Lagat ambaye ni waziri wa maji katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, pamoja na Hassan Musa ambaye ni